Shwari, wanakuita nani?
Tasha.
Tasha. Tasha, unafanya mziki wa aina gani kwenye Bongo Flava?
R&B.
R&B.
Yeah.
Ilikuwaje ukaanza mziki wa Bongo Flava?
Ilitokea tu kwa sababu ninacho kipaji, napenda kuimba, so nilikuwa na rafiki yangu ambaye yeye anaimba, lakini sikuwa nimejiweka kwenye masuala ya muziki. Aliniambia kuna nini management inatafuta watu wa kuimba, then tunaweza tukaenda mara moja akaangalia. Sikuwa na ile ndoto kwamba nilitaka kufanya muziki maybe for future ama nini. I was just singing for fun. So tulienda, niliimba ngoma moja, wakanikubali. After that tuliongea, ndo plans nyingine zikafuata.
Okay, kabla hujaanza kufanya mziki ulikuwa unafanya nini kingine?
Nasoma.
Kipaji tofauti na mziki.
Kipaji tofauti na muziki hapana.
Ngoma yako ya kwanza ambayo ilikufanya ukaingia kwenye mziki ni ngoma gani?
Ngoma ya kwanza ambayo nimerelease ni hiyo Sio Sawa, lakini sio kwamba ndio ilikuwa ya kwanza kurekodi. Ya kwanza kurekodi inaitwa ni Data, lakini sio released. Yeah.
Ulifanya kwa producer gani?
Last Born.
Na ulioiachia sasa hivi umefanya kwa producer gani?
Last Born pia.
Ngoma zote mbili.
Ndio.
Upo chini ya management? Mbona una mashaka sana?
Hamna, niko chini ya management ndio.
Malengo yako ni yapi? Mwaka unaenda kuisha, malengo yako ni yapi?
Malengo yangu ni kuwa zaidi ya hapa nilipo kusema kweli, na kufanya zaidi ya hapa, kuongeza bidii katika kitu ninachokifanya, kwa sababu kwa sasa hivi ninafanya for future. Yeah.
Management yako inakusaidia wewe kufika mbali au unaona kama inakuchelewesha?
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Yeah.
Plan zako ni kuachia ngoma ngapi kwa mwezi?
3.
3.
Yeah.
Na sasa hivi tangu umeachia ngoma yako ina muda gani?
Tangia nimeachia ngoma yangu ina kama wiki 3.
Wewe kama mdada, ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye muziki?
Changamoto kwa hawa niliokuwepo nao sijapata changamoto bado, lakini kwa watu wa pembeni ni changamoto kidogo, kwa sababu kama mtoto wa kike unajua tunakuwa tuna hali ya kutongozwa, unakutana na vikwazo mbalimbali sometimes, lakini kwa management yangu sijapata tatizo bado.
Tangu umeanza kufanya muziki, ushawahi kufanya show?
Hapana.
Kwa nini?
Ndo naanza. Yeah.
Haujawahi kutamani labda management ukaisumbua, bana mimi nataka show?
Nadhani mwakani, ninatamani nianze mwakani. Mwaka huu sijatamani kwa kweli. Mwakani I think nitatamani na nitasumbua sana.
Ngoma yako ambayo inakuja ni ngoma gani?
Tuisubiri kwa kweli. Tuisubiri. Kwa sababu bado nina kama ngoma 3 natakiwa kurekodi zifike 5 kwa sababu ndo naanza. Kwa hiyo sijui ambayo nitairelease ni ipi kati ya hizo.
Kuna msanii gani wa Bongo Flava ambaye una wish kufanya naye kazi?
Namkubali Ruby, I think, yeah.
Nitajie wasanii watatu ambao una wish kufanya nao kazi, lakini pia wasanii wengine watatu ambao unawapenda.
Ambao na wish kufanya nao kazi, Ruby, yeah, Nandy she is good, Zuchu she is good. Lakini pia ndio wasanii ambao nawapenda.
Hamna msanii wa kiume ambaye unamkubali?
Wapo. Wapo.
Kama nani?
Rayvanny, yeah, Kayumba, right now Kusa anakuja, yeah, Diamond Platnumz na Alikiba.
Bana, wakati una shoot Sio Sawa, kuna changamoto gani ambazo ulizipata? Ndio video yako ya kwanza.
Kwanza nilikuwa sijaizoea kamera. Alafu cha pili, zile nguo za kwenye ile video ilinibidi nivae, japo it was very very, kwa sababu kulikuwa kuna watu na wakaka walikuwepo wengi. Kwa zilikuwa mwishoni kulikuwa kuna kitopu, kisuruali kifupi. So nilikuwa naweza kuvaa kwa sababu nyumbani kidogo wako akishua, lakini wanaweza ka comment, maana tulienda mbali, alikuwa hawakuwepo yani watu wa nyumbani. Kwa hiyo wangekuwa na ile hofu kidogo, hata mama alitia hofu, kumbe.
Hivi mlikuwa kina nani? Nikamwambia tulikuwepo na wadada lakini tulikuwa wanne. So changamoto iliyokuwepo ni kwamba yani mavazi nilikuwa sijaizoea kamera na kushoot nikiwa nimenuna nilishindwa. Kwa sababu the song inaongelea kuumizwa. Lakini sasa ilikuwa ngumu sana kwangu mimi kushoot nikiwa na yani na simanzi. Yeah.
Director angekuchapa vibao.
Yeah, karibia fanya hivyo. Karibia fanya hivyo, ilikuwa isha mind, lakini ukweli kabisa nilishindwa kununa. Yeah, nilijitahidi sana lakini nilishindwa.
Okay. Bana, tunaweza tukaisikia sio sawa kidogo kutoka kwako sasa, achana na ile ambayo producer alifanya ya kwake.
Okay. Ona mapema umebadilika, ubaya umekithiri, umegeuza penzi kwa batili, umeniweza. Zile ndoto umezisitisha, ahadi hujakamilisha, na kitanzi umenitundika weaya.
Au sio? Bana, sasa tutegemee vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unavifikiria baada ya miaka 5 utakuwa wapi?
Very far kiukweli, yani I'm willing to fight sana.
Unajiona wapi?
Mbali siwezi nika describe ni wapi, ila sio kwamba najiona peke yangu, mimi na timu yangu nzima, kwa sababu ni watu ambao wako very cooperative na mimi. Yeah, yani watu nilionao wana cooperate sana na mimi, wana upendo, tunakoseana, tunarekebishana, and I'm willing tufike mbali zaidi. Yeah.
Mafanikio ya msanii gani yanakuvutia?
Right now kwenye game ama
Yeah.
kidogo, should I say Nandy kastuck. Yeah, kwa sababu ukiangalia sio mtu ambaye yuko pushed, lakini ana management yake, anafanya vitu kivyake, kidogo amestaka na anajitahidi kuwa zaidi. Yeah.
Chochote labda cha kumalizia kwa watu ambao wanaanza kufuatilia mziki wako kwa hivi sasa?
Nawapenda, yeah. Naomba support na nawaahidi nitawapa vitu vizuri zaidi.
Wanakupataje kupitia social media?
On my Instagram page ni Tasha 5837, 5837, lakini my YouTube channel haijawa official, lakini imeseviwa as Boss Tasha.
Okay.
Yeah.
Bana, thanks for your time.
Thank you.